Tangu kubuniwa kwa bodi ya kuhifadhi chakula nchini ukipenda SFR, kumekuwepo na mabadiliko kwenye bodi ya kitaifa ya nafaka na mazao, kwani hakujashuhudia upungufu wa chakula kwenye maghala ya bodi hiyo. Kulingana na mwanachama wa kamati hiyo ambaye vilevile ni mbunge wa kwanza kwenye kaunti ya Trans Nzoia, Ferdinand Wanyonyi, amedai kuna njama fiche ya kwa baadhi ya maafisa serikalini kuzivuja shilingi takriban bilioni 10 zilizotengewa bodi hiyo.
Why is it been, who is this in a hurry to dissolve a strategic food reserve board which this country is relying for the future? We are trying to reorganize ourselves. In fact, at one stage, we were saying that that strategic food reserve could also replace the National Cereals Board. So the question is, what is the problem? I know there is money that the Strategic Food Reserve has, about 10 billion. And therefore, they want to access that money. And you do that, dissolve and get access to the money. It makes sense. And if that's not the case, it's illegal.
Kuhusu mpango ya kuyaagiza magunia milioni 200 ya kilo 90 kutoka kwa mataifa ya kigeni, Wanyonyi amesema sharti majina yaliyopewa zabuni kuyanunua mahindi hayo kuwekwa wazi kwa umma ili kuzuia fedha za umma kufujwa.
Who are these people who want to import maize, by the way? And I want this to be made public so that Wanjiku, Nanjala, and Atieno of this country will be able to know that so and so is the one importing this maize and we are going to pay him 4,000. Who are they? Who are these people going to import? We are importing this. We want a list of the importers. That a company fulani, this company is actually importing maize, and we are going to give them got at landed cost of 4,000 shillings, sawa. But who are they? That's what they call cartels.
Iwapo bodi hiyo itavunjiliwa mbali, basi matatizo ya kuhifadhi chakula itazidi kushuhudiwa nchini kama hapo awali. George Njoroge, K24, saa 1.